Natumai Limo wataweza kupata ufadhili anaostahili. Vyuo vya mafunzo vya soka ni vichache mno na bila miundo misingi bora. Imesalia kwa shule mbalimbali kuandaa mashindano ya kukuza vipaji vichanga. Hapo jana shule ya Juja Preparatory iliandaa mashindano haya ya kutafuta chipukizi watakaopeperusha bendera ya Kenya siku ya usoni, na idadi ya walioshiriki ni vipaji vilivyochipuka ni dhihirisho kwamba Kenya ina talanta, ila kukuza vipaji vile ndiyo changamoto kubwa.
Waswahili wanasema udongo wahi ungali maji, na iwapo hutaweza kuumudu ukiwa hivyo, basi ukikauka kama hutaweza. Ndivyo mambo yalivyo katika soka. Kwa miaka na mikaka, Kenya imetilia pondo soka ya ligi kuu na timu ya taifa Harambee Stars, huku wakiwapa kisogo chipukizi. Ni shule sasa zilizosalia na jukumu la kutafuta mpango maalum wa kutilia maanani vipaji hivi, na kwa sababu vyuo ni adimu, wazazi hawana budi la kutafuta njia mbadala.
Kama hii tournament venye iko, ni vizuri kuwa na tournament kama hizi kwa kila wakati, si hata kwa kila mwaka ni, I mean, hiyo mnakaa hata sana.
Aidha, wazazi wameanza kujitokeza kimasomaso kutilia mkazo michezo, kinyume na jinsi mambo yalivyokuwa miaka ya awali, ambapo walitilia mkazo masomo pekee.
Kutafuta wakati wa kukaa na watoto wako ni jambo la muhimu sana. Vile naona wazazi tunajipatia shughuli mingi mingi.
Shule ya Juja Preparatory iliandaa mafunzo ya chipukizi, huku shule za Pota, Juja, Ujuzi, Lukenya na NPC Buruburu zikiwa miongoni mwa washiriki na mamia ya vijana wakafika hapa. Je, waandalizi wameridhika na kile wanachokiona hapa?
Today I've been very impressed. I mean, we've had children from kindergarten. There's an age group of 5 years old who've played. So you can also see talent starts at a very young age. And it's gone all the way from 5 years old till about 16, 17. So I've been impressed. I've watched quite a number of the games and what I've seen has been quite good.
Lakini ikawaje wakaamua kuandaa mashindano haya hapa?
Kama shule tuna uchu wa kuweza kuona kwamba vijana wa pale nje wasiweze kupotoka. Pia vile vile tuweze kurudishia jamii kwamba hapa tunao vifaa, kuna viwanja, baadhi ya viwanja tunavyo hapa.
Daima dawama mgomba ushindwi na mkungue. Hivyo basi ndiposa Kenya iendelee kuwa na timu za soka thabiti, haina budi la kutilia mkazo miundo misingi bora, ndiposa wahimili vipaji hivi vichanga vinavyochipuka. Hassan Juma,